Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Esma Platnumz na mashabiki zake. Unajua Esma bana, toka isemekane kwamba akashaachana na nani mume wake Msizwa. Kwa hiyo Esma sasa hivi ameshakuwa ni mtu, yani mtu wa mitandao, anakuwa na post kitu watu wanakuja wanamwandama, wanamwattack, yani kumshambulia. Siku hizi ndio maana umeachwa, si nini nini, si unajua zile. Alafu akishamwambia umeachwa, naye huwa wavungii. Ni mtu fulani ambaye ukimtukana anakujibu. Unajua kuna wale mastaa ambao yani yeye anaweza kaambiwa kitu fulani lakini akaikausha tu akipotezea. Lakini Esma yani mtu anayekuja comment pale kitu kibaya kwake lazima apite naye amjibu. Kwa hiyo bana, leo bana kaposti picha yake tu fresh akiwa safi na alikuwa amevaa kipensi fulani hivi. Kipensi fulani hivi fresh kabisa, kwa sababu kuna kipindi fulani aliwahi kupiga picha akiwa amevaa kipensi. Akawa ameambiwa ni mwanamke mzima umeolewa, si mdada wa Kiislamu, lakini unavaa vipensi, wewe si una maadili gani hayo? Akasema hiki kipensi, hivi vipensi ninavyovaa mimi ndivyo mume wangu alinipendea mpaka leo hii tupote. Hicho kipindi alikuwa bado hajakutana na Msizwa. Watu wako na mind sana na inaonekana mdada fulani ambaye anapenda sana kuvaa vipensi hivi. Sasa leo pia katokezea kwenye kipensi chake fresh kama unavyoona hiyo picha, afu amependeza kikweli. Mdada fulani ambao ni anajiita Esma Khan.
Of course. Yeah.
Esma Khan ambao ni majina ya Kihindi. Kwa inafanania fanania, huenda ni Muhindi pia na yeye. Hatujui sisi kiukweli. Lakini kwa amevaa hivyo ametokelezea fresh kabisa. Kama unavyoona hiyo picha na nywele zake hizo. Baadaye akawa ameandika caption moja anasema kajicho fulani hivi. Ha? Kajicho fulani hivi cha 2021 ila Januari shikamoo. Unajua bana, Januari aga ni kipindi fulani ambacho huwa tunakuaga na doro sana yani pesa hamna. Wengine wanaitaga mpaka njaa Januari.
Januari.
Januari. Kwa maana yake yeye aliandika tu akasema kwamba kajicho fulani hivi cha 2021 ila Januari shikamoo, kulingana na matani ya siku zote kwamba Januari aga kunaga pesa vitu kama vile, kwa sababu watu wa pesa zinakuwa zimesha kwenye masikukuu. Sasa comment za watu zilikuwa ni nyingi sana.
Na kama kawaida yake siku zote huwa havungi.
Ya, alikuwa anawajibu wote mashabiki, zile nzuri anajibu, mbaya anajibu. Kwa maana yake kwani zote alikuwa anajibu.
Na kujibu kama
Na kujibu kama ulivyokuja. Okay?
Kuja wa moto,
Anakuja wa moto.
Kuja wa baridi.
Na mimi wa baridi hivyo hivyo. Kwa alikuwa anajibu, kuna majibu mengine ambayo kidogo alikuwa anatatanisha, kuna majibu mengine yale ya unajibiwa mara moja, haitakiwi urudi tena. Unaenda jumla. Okay?
Sasa ukianza mambo ya kwanza hapa, yeye alicomment akauliza kwamba hujiulizi kwa nini uliachika?
Okay.
Unajua Esma Platnumz bana alikuwa date na Msizwa.
Na Msizwa alikuwa walifunga ndoa kabisa.
Ndoa kabisa.
Ndoa ya gharama yani.
Ndoa ya gharama. Diamond akamwaga mapesa.
Pesa pale nini kila kitu kwa ni burudani.
Burudani.
Mwisho wa siku wakawa wameachana. Huyo wa kwanza ndo anamuuliza kwamba
Anamuuliza kwamba hujiulizi kwa nini uliachika?
Kwa nini Hujiulizi kwa nini uliachika?
Bana. Esma akajibu bana. Yajibu nini?
Esma ni wa moto.
Esma moto. Akamjibu akamwambia kwamba nilifumaniwa na babako.
Yaani sababu ya kuachika na babake na yule na yule aliyeuliza.
Alifumaniwa Babake na yule
Jamani.
Hapo arudi. Ukishajijua hivyo huwezi kurudi.
Si hatari sana. Huwezi kurudi.
Huwezi kurudi.
Kabisa.
Haya, huyu mwingine akamuuliza kwamba bado hujampata wa kukuoa mwaka 2021?
Anaulizwa Esma.
Anaulizwa hivyo.
Mpaka sasa hivi 2021 haujapata mwanaume wa kukuoa. Okay.
Haya, akajibu akasema nimewapata. Sasa nimewapata sasa wa hapa hapa. Akifilisika atakimbilia wapi?
Sijaelewa.
Kwamba nimewapata.
Nimewapata sasa.
Nimewapata sasa wa hapa hapa, akifilisika atakimbilia wapi?
Sasa kwa maana yake anachomaanisha Msizwa akafilisika ndio maana akakimbia South Africa. Kwa sababu unajua amempata wa hapa hapa. Akifilisika atakimbilia wapi? Kwa maana yake huenda anachomaanisha ni kwamba Msizwa aliishiwa pesa. Alipoishiwa pesa akasema hapa tazalilika. Acha nikimbie South Africa. Akawa amekimbilia kule bondeni. Inaweza kuwa na maana hiyo. Sijaelewa mimi, lakini anahisi na maana hiyo kabisa. Okay?
Mwingine hapa akaandika ndoa imekushinda, hayo ndiyo wayataka. Kesho utaenda mjibu nini Mola wako? Yaani wajifanya kama hujui kama kuna Mungu. Haya bana, sikia majibu
Haya, mbona hatari sana, watu wanapangia watu.
Majibu, sikia majibu, akamjibu akamwambia nitajibu waja walikuwa wananiombea niende na mimi jela. Machale yakanicheza, nilikuwa namtafuta ustazi ili waje wafurahi.
Sijaelewa.
Unajua kwamba nitajibu waje walikuwa wananiombea niende na mimi jela.
Nimrudia.
Machale akanicheza, nilikuwa namtafuta ustadhi ili waje wafurahi.
Ili waje wa fly. Sasa unajua bana, kuna issue kubwa ambayo ile ilianza Mange Kimambi ndo alianza kwamba mume wake yule ambaye alikuwa ni Msizwa alikuwa ni mfanyabiashara, si drug dealers wale, kwamba ana mchongo zile za ambazo za magendo, vitu ambavyo ni haramu ambavyo haviruhusiwi.
Again. Haram, illegal. Sheria.
Sasa kwa maana yake kusema hivyo anamaanisha kwamba labda alikuwa anataka akafungwe sasa endapo angeendelea kuvumilia.
Na yeye kutoka fungu. Machale akamcheza.
Machale akamcheza.
Ama kukimbia.
Jamani, sisi tusiwaongeaji sana ndugu yangu.
Haya mambo haya. Haya mambo haya.
Changamoto hatari mno.
Haya mambo. Tunasoma kichoandikwa.
Alichokijibu.
Hatufungamani na upande wowote.
Yeah.
Huyu hapa akasema mdogo, okay, poa mdogo wake mpenzi sawa. Basi of course comment nyingi, lakini mashabiki wengi walikuwa wanampa ushauri. Mimi akasema jiheshimu kidogo, ushakuwa mtu mzima, mkiambiwa ukweli mna block watu.
Okay.
Hiyo hapa akasema kwa hiyo Msizwa alifilisika, shikamoo mapenzi. Mwingine akasema Msizwa kiboko yako ya kukuweza. Mwingine akasema jibu tosha, rudi tena.
Okay.
Haya, nyingine akasema of course comment ni nyingi sana. Kimoja ametilika akasema Daesma you are so beautiful, tulia we mrembo sana.
Okay.
Kesho tu watu wanapiga hodi kwa Mama Dangote pale kwamba watakuja wataposa.
Okay, taposa. Okay.
Haya bwana. Mmesema nyinyi matajiri, sasa vipi tena?
Yule ujumbe wa Mama Dangote, mtatusema sisi matajiri.
Dangote. Sasa na nyinyi matajiri mnalalamika mwezi wa kwanza jamani.
Vipi tena imekuwaje? Kama mwezi wa kwanza mgumu, wakati Mama Dangote kashasema nyie pesa ipo.
Mgumu. Pesa ipo.
Hatari sana. Mambo ni moto.
Mambo ni moto sana, mambo ni moto na mambo yanazidi kutiririka.
Of course. Kwa maana yake hayo ilikuwa ni majibu baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanakuja comment kwa Esma Platnumz, na inaonekana mdada hajali kabisa na anawajibu tu anavyojisikia kwa sababu asi yuko free.
Ni majibu ya watu ambao kwa Esma Platnumz ya okay. Lakini tunakumbuka kwamba bwana Petmani bana ambaye ni baba watoto wake, baba Taraji hivi wa pili Taraji babake ambaye ni nani?
Baba Taraji. Yule kuna Tahia na Taraji. Tahia ana babake. Babake ni mzee, mshikaji mmoja hivi mstaarabu sana. Kipindi kile amelazwa Esma alikuja, walikuwa pale hospitali wote, walikuwa Peti na yule mshikaji. Kwa kila mtu alikuwa amekuja kumwangalia mzazi mwenzie. Peti alikuwa amekuja kwa nafasi ya Taraji na yule alikuwa amekuja kwa nafasi ya Tahia. Kwa maana yake ana wanaume wawili tofauti ambao wamezaa nao. Kwa na Msizwa alikuwa ni watatu. Mdada ni moto.
Moto sana. Lakini wakati wote Petmani alisemaga kwamba yani mwanaume yoyote
Hatari sana. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kumvumilia Esma Platnumz kwa vitu na jinsi anavyovifanyaga. Kwa maana kuna vitu ambavyo huwa anavifanya mwanaume mwingine ambaye yupo tu laini laini, chips chips, hawezi akamvumilia, atalia tu bure. Umeona? Kwa sisi bana tusio waongeaji sana, tukaongea vitu mpaka makao yakakauka.
Kapitiliza.
Lakini kwa tu ni baadhi ya majibu ambayo alikuwa anatoa Esma Platnumz kwenda kwa mashabiki zake ambao alikuwa anakuja kucomment, anakuja ukicomment vibaya na anakujibu vibaya. Ukicomment vizuri fresh, maisha yanaendelea mengine. Kwamba wengine wanavaa vipensi, sijui nini, unajifundisha nini, vitu kama vile. Kwa mwisho wa siku yameishia hivyo. Ya, na sisi tusiongeaji sana.
Tuongee sana, kisema kikubwa tu ni kwamba wewe kama ambaye ujumbe umefika, na wewe kama mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online una maoni yako kuhusiana na hili.
Tumefikisha ujumbe. Yeah.
Kwa hiyo cha msingi drop picha comment yako hapo chini. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo, I mean kutembelea Together Online, basi hebu hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini, iliyoandikwa subscribe. Kisha baada ya kuibonyeza tokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications. Na kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia Together Online na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya. Hii ni Together Online na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, ciao.